Asante sana maridadi. Na dogo brother, mpenzi mtazamaji, huku basi ikiwa ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema. Ebu tukuingilia hapa basi kurupande hapa basi kwa Spain. Hizi dogo brother, mpenzi mtazamaji, ni nyakati za zamani za zamani sana tena zaidi ya. Na kwa hivyo kuna wazee fulani namba hapa basi wameweza kukutana era zenye mwanzo, mmoja wao hapa basi ameweza kuangamizwa huku dogo brother, mpenzi mtazamaji, ni kwenye temple, na hawa ni wana monks. Unaona hawa dogo brother, mpenzi mtazamaji, ni wana monks, na kuna mmoja wao ambaye hapa basi ameweza kujiangamiza yeye mwenyewe, akaweza kujikatakata hapa basi na kisu, na hatimaye hapa basi akaweza kujiangamiza. Na kwa hivyo wanadai kuwa na kwa eti hapa basi kuna msichana fulani ambaye hapa basi ameweza kufungiwa era zenye wezi.
They demand
Wanadai huyo msichana ndiye na ambaye hapa basi ameweza kumroga huyu hapa basi kupenda huyu mudhee, na hatimaye hapa basi huyu mudhee akaweza hapa basi kujikatakata hapa basi kuweza kujiona kado design kama hiyo. Unasikia mudhee mwenyewe hapa basi ameweza kujikatakata hapa basi na kisu mwenyewe ndiye huyu mudhee ameweza kujikatakata hapa basi na kisu, The Appearance. Ikawa hapa basi ndiro title kamili hapa basi Rairo Cinema. Ndugu brother, mpenzi mtazamaji, hapa basi picha la leo ni picha hapa basi la kihorror action movie. Hapa basi utaweza kuenjoy. Hebu sasa ndugu brother, mpenzi mtazamaji, hapa basi tukuja kupata hapa basi era zenye wezi. Kuna jamaa ambaye hapa basi anaotaota hapa basi kipenda era zenye wezi. Kuna jamaa fulani ambaye hapa basi amekuingilia era zenye wezi huku basi design ya kuota mwenyewe ndiye huyu. Anaota hapa basi akiwa mtoto mdogo na amekuingilia kwenye lile temple, anajaribu kufungua mlango hapa basi, mlango fulani namba hapa basi kwa era zenye wezi anaota. Huyu ni mtu mzima dogo brother, mpenzi mtazamaji, hapa basi anaota design kama hii, lakini anaota hapa basi akiwa mtoto mdogo, na kwa hivyo alikuja sasa hapa basi akajaribu kufungua ule mlango. Huu mlango anaotanga kila siku hapa basi, akijaribu kufungua huu mlango anaamka, na kwa hivyo leo hii alienda kujaribu kufungua ule mlango. Check maneno, kwenda kufungua ule mlango, hayai, akaanza kuona vitu design kama hiyo, na kisha akaamka. Dogo brother, mpenzi mtazamaji, unasikia kila siku anaotanga hapa basi akiwa anakaribia ule mlango. Ule mlango hapa basi uko kwenye temple fulani, lakini jamaa mwenyewe ndiye huyo hapa basi, anajulikana kama hapa basi kupenda Mateho, ndiye jamaa ambaye hapa basi Rio starring kwenye Hero Cinema. Unaona, anaotanga hapa basi akiingia kwenye mlango fulani, lakini kila wakati akijaribu kufungua ule mlango hapa basi aone nini ambacho hapa basi kiko kule upande wa ndani, anaamka hapa basi kutoka kwenye ndoto yake.
From the great Johnny.
Fine.
Na kwa hivyo
Oh, thank you. I'm not hungry.
Ako area zenye wezi hapa basi na jamaa fulani kwa jina la Johnny. Huyu manono ndugu brother mpenzi mtazamaji anajulikana kama hapa basi kupenda Johnny. Na walikuja kupata ripoti kwamba na kwa eti
In haste and in secret, a brother of the Hedgehog Army has died. I request an inquisitor of the troop down immediately. May God bless their journey with speed and safety.
Kwenye temple fulani kuna monk na ambaye hapa basi aliweza kuandikia barua hapa basi akawafahamisha kuna msichana fulani ambaye hapa basi inasemekana hapa basi anawaroga mamonks kwenye ile temple.
But execute the accused woman without Felix.
Na kwa hivyo wanafaa waelekee hapa basi kwenye ile temple waweze kuchunguza hapa basi kama ni kweli hapa basi kama yule msichana hapa basi ni mchawi mwanzo.
Fortune.
Hivi punde yule msichana hapa basi ataweza kuhukumiwa hapa basi na aweze kunyongwa hadharani.
Can you to believe in them?
Na unaona Johnny yeye hapa basi anaomba hera zenye wezi, huyu hapa basi ukipenda ni mcha Mungu, lakini jamaa wetu Mateho yeye hapa basi aminingi stori zozote hapa basi kuhusiana eti kuna Mungu ama vitu kama hizo. Ah ah, yeye anaamini science. Unaona, ni nyakati za zamani ndio, lakini yeye mwenyewe anaamini hapa basi kwa science. Anasema eti hakuna Mungu, lakini huyu mwenzake Johnny, huyu mwenono anaamini hapa basi kuna Mungu. Hawa ndugu brother, mpenzi mtazamaji, ni watu na ambao hapa basi wanachunguzanga ukweli. Hawa sasa ndio wana hapa basi ukipenda wana CIA ama basi ukipenda wana CID wa nyakati hizo, na kwa hivyo wenyewe wanajulikana kama hapa basi ukipenda wana Inquisitor. Lakini leo hii wamepatiwa hapa basi kibarua cha kuchunguza yule msichana na ambaye hapa basi naaminika hapa basi anaroga watu mpaka hapa basi wanaweza kujinyonga. Je, enyewe ni kweli? Huenda ikawa hapa basi ni kweli yule msichana hapa basi ni mchawi, anawaroga hapa basi wana monk na hatimaye hapa basi wanaweza kujiangamiza. Lakini wengi wa wana monks wanasema hapa basi yule msichana hapa basi ni mchawi, lakini kuna monk mmoja na ambaye hapa basi aminiangi hapa basi na ile story, anawaambia hata wakiwa huyo manzi watakuwa hapa basi wamemwangamiza bure. Na kwa hivyo yule monk akaandikia kina jamaa wetu Mateho wakiwa na huyu Johnny barua waweze kukuingilia kwenye ile temple. Check maneno. Iris ni wezi, kuna watu wengi sana tena zaidi hapa basi na ambao hapa basi wameweza kuangamizwa. Huyu madhe anasema huyo msichana ni mchawi, huyo msichana ni mchawi na aweze kuangamizwa, aweze kunyongwa hadharani. Mwanzo ni uchawi. Cheki ndugu brother, mpenzi mtazamaji, hapa basi watu vile na ambavyo hapa bishi wanaporea hapa basi kupenda Iris ni wezi. Akina jamaa wetu walikuja sasa kupita kwenye basement kama hapa basi kupenda kama hizi. Jamaa wetu Johnny alkadhalika basi na huyu Mateho. Unaona huko basi ni nyakati za zamani sana tena zaidi manzi, watu wako na shida mingi, watu wako na shida mingi hapa basi mwanzo ni nyakati za zamani sana tena zaidi ya tempo yenyewe hapa basi ndio hii yenye namba hapa basi wanafaa kuja wachunguze. Je, kwa sababu vifo hapa basi zinazidi hapa basi kutokea kila siku, yule msichana kweli ni mchawi ama hapa basi ataweza kuangamizwa bure?
Too late.
Na unaona huku hakuna government. Ukipatikana na makosa, ndugu brother mpenzi mtazamaji, unasurubiwa hapa basi unachomwa hadharani. Kama Iris Nyewezi, kuna mmoja na ambaye hapa basi ameweza kuangamizwa. Cheki maneno. Iris Nyewezi, kuna mmoja na ambaye hapa basi cheki, ndio huyo ameweza kuangamizwa hapa basi na akaweza kuchomwa hapa basi akasurubiwa hapa basi ukipenda na watu wa Iris Nyewezi. Iris Nyewezi hakuna government. Akina jamaa wetu sasa walikuja hapa basi kufika kwenye ile temple. Walikuja kufika kwenye ile temple, ndugu brother mpenzi mtazamaji.
Is anyone here?
Is anyone here? Wanadai hapa basi waweze kufunguliwa. Punde si punde, kuna watu nao hapa basi wako kurupanda nyuma, wanasema kwenye hili temple kuna mchawi. Hello? I'm Mateo. Punde si punde wakaweza kufunguliwa. Hawa ni mamonks. Cheki design ambayo hapa basi wanakuvalia, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Watu huku nje wanasema ke, tufungulieni tuangamize huyo mchawi bwana. Watu wanazidi kuangamizwa hapa basi ila zenye wizi. Huyo mchawi ako huku ndani, mmemfungia huku, angamizeni huyo mchawi. Na kina jamaa wetu eti wametumwa ila zenye wizi waweze kuchunguza kama huyo msichana ni mchawi ama ni uongo. Lakini walikuja sasa kuandamana na monk. Cheki monk jinsi na ambavyo hapa basi anakuvalia kama kindege manze.
For Inquisitor.
Ina maana basi hizi ni nyakati za zamani sana tena zaidi ya huyu monk.
The true Don, Experienced agent.
Do not let my appearance
Huyu monk dogo, brother mpenzi mtazamaji,
Nor mine. The abbot must be made aware of your presence.
Anajulikana kama vile basi kupenda Felix. Na kwa hivyo alikuja kuwafahamisha kwa maana kwa eti huyu msichana ataweza kuangamizwa hapa basi kupenda hivi punde, na msipofanya uchunguzi haraka iwezekanavyo ataweza kuangamizwa, na ina uwezekano kwamba na kwa eti huyu msichana ni innocent manze. Unaweza hapa basi kawa hapa basi watu wanakufa hapa basi kutokana na hapa basi kupenda na chanzo chingine, na hatimaye basi wanazingizia huyu msichana na wanaweza wakaua huyu msichana akiwa innocent. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba na kwa eti area zenye wezi kuna vifo mingi sana tena zaidi na ambazo hapa basi zinazidi kushuhudiwa hapa basi kupenda area zenye wezi.
An inquisitor?
Area zenye wezi kuna kamboi fulani ambako hapa basi kanashangaa wana inquisitor wanafanya nini area zenye wezi? Huh? Area zenye wezi kuna kaboi, lakini hata hivyo akina jamaa wetu sasa ni wa kuingilia ikuru pande wa ndani waweze kufanya hapa basi kupenda uchunguzi wao vilivyo. Jamaa wetu Mateo na yule Johnny Manono manzi.
I'll begin questioning the others.
Lakini Manono alimwambia mimi siwezi nikaingia kwa giza, wacha mimi nichomoke huku pande wa nje nikafanya uchunguzi wangu huku pande wa nje bavarai, siwezi nikaingia kwa giza. Jamaa wetu sasa kabaki na yule monk kwa jina la Felix, brother Felix. Ni waingie sasa kule upande wa ndani aweze kupelekwa mahali na ambako hapa basi kupenda yule msichana ameweza kufungiwa. Jamaa wetu Mateo ni waongozane hapa basi sasa na huyu hapa basi kupenda brother Felix. Huyu ni monk. Unasikia area zenye wezi watu pamoja na mamonks wameweza kukufa hapa basi kwa njia zisizoeleweka. Mtu hapa basi anajidunga kisu anakufa. Unaona? Vifo mingi vimeweza kutokea area zenye wezi, na wanaamini huyu msichana na ambaye hapa basi amefungiwa area zenye wezi, yeye ndiye mchawi na ndiye na ambaye hapa basi anawaroga watu area zenye wezi, mpaka hapa basi natokea watu wanaweza kujiangamiza. Jamaa wetu sasa alikuja hapa basi kuletwa hapa basi kwa yule msichana, akakuja kumkagua msichana mwenyewe, ndiye huyu amefungiwa hapa basi kupenda hapo upande wa ndani. Lakini nawauliza, mbona mnamweka kwenye condition kama hii? Eh?
Beyond my authority.
Mbona mnamweka kama hapa basi mahabusu nani?
I see.
Hamja prove huyu msichana kama ni innocent ama hapa basi enyewe yeye ni mchawi. Jamaa wetu akakuja kukagua yule msichana sasa. We kairetu, kairetu.
I'm here to help you.
I'm here to help you bana. Niangalie manzi, kamanzi inasemekana kataweza kuangamizwa manzi. Na huyu Felix, huyu monk haamini hapa basi huyu msichana ni mchawi, lakini mamonk wengine wote wameamini na wamekubaliana kwamba na kwa eti hapa basi kupenda huyu manzi ni mchawi na wataweza kumwangamiza hivi punde. Mwanzo anasababisha vifo vya watu wengi sana tena zaidi hapa basi ikiwemo wana monk. Jamaa wetu sasa akatomoa kitabu hapa basi, unasikia ni wana CIA.
Not yet.
Akauliza, ameitikia, lakini punde si punde kulikuingilia sasa Abbot. Huyu ndiye mkuu wa wana monk.
I find myself confused.
Akamuuliza, nani kadhe?
Why is there an inquisitor in my dungeon?
Mbona umekuingilia area zenye wezi nani? Umekuingilia territory zangu kufanya namna gani? Lakini Felix akasema, mimi ndiye ambaye nilimwalika.
Francisco's death.
Nilimwalika kuja hapa basi kuchunguza Francisco aliweza kuiaga hapa basi dunia namna gani.
Forgive me, Abbot.
Forgive me, Abbot. Lakini Lakini hapo hutaki kufurahishwa na kile kitendo. Yaani unaweza ukaingiza watu huku pande wa ndani.
It's not limited by age.
Eh?
What would she?
Huyu msichana ni mchawi nani? Na tutaweza kumchoma nani gadhee hivi punde.
Oh, she has a pact with the devil.
She has a pact with the devil.
Not if she is innocent.
Lakini jamaa wetu anasema ako innocent.
Protect you. And the manacles?
We've known peace since she's been secured.
You are allowing paranoia to corrupt your mind.
Jamaa wetu haamini hii story eti huyu msichana ni mchawi. Anawaambia hizi zote mmefanya hapa ni nonsense. Hizi tumeweka hapa ati za kuombea wewe.
Protect you from the devil.
Nani? Ukitaka tukosane sasa, endelea kuguzaguza vitu ile zenye nani.
Give her a test.
The last resort.
Unajua huyu msichana wewe ama unamuona tu? Watu wengi sana wa tena zaidi hapa basi wameweza kuangamia area zenye wezi, na yote imeweza hapa basi kusababishwa na huyu msichana.
I need you to look at this.
Nataka uangalie hii. Msichana, nataka uangalie huu msalaba. Kama yenyewe wewe sio mchawi, angalia huu msalaba nani. Angalia huu msalaba kama unaamini wewe si mchawi.
The cross, please.
Ayai. Angalia msalaba nani? Ama kwani wewe ni mchawi? Ha? Kwani wewe ni mchawi nani? Cheki. Cheki jinsi na ambavyo huyo msichana anaporea nani? Huyu msichana, mwangalie na mwangalie sana tena zaidi, dogo brother mpenzi mtazamaji. Jamaa wetu kama angalia ni zaidi kama hiyo. Akandai, ai! Na unaona jamaa wetu kumwangalia yule msichana hapa basi alianza kuvutiwa na manguvu fulani.
The devil cannot look upon the holy.
Lakini hapa tukimwambia huyu msichana ni mchawi, hawezi akaangalia hapa basi msalaba.
Tortured in the name of God. Not look at it either.
Mashetani yako nazo haziwezi mruhusu hapa basi aweze kuangalia msalaba. Lakini jamaa wetu bado haamini. Jamaa wetu haamini kwamba na kwa eti hapa basi huyu msichana anaweza kawa mchawi mwanzo. Inaonekana vizuri sana tena zaidi, huyu ni msichana mdogo sana tena zaidi. Hakuna vile na ambavyo hapa basi msichana wa umri kama huu anaweza akawa hapa basi ameweza kujifunza uchawi.
A girl would go home.
No, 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 she has no home. No family went out of town. If the town people see her free, they will seek justice on their own.
Watu wa tauni hata wakimuona, hata tuachilie huyu msichana hapa saa hii, watu wote kwa hii tauni wanajua huyu msichana ni mchawi, na akiachiliwa hapa saa hii ataweza kupigwa na mawe mpaka hapa basi aweze kuangamizwa.
Long here. I beg you.
Akamwambia nani?
Beg you.
I beg you, leave at once. Toka kwangu nani? Sijakualika.
I am not going anywhere.
Jamaa wetu akamwambia, siendi mahali popote nani. Kama kuna kitu na ambacho nataka kufanya, ni huyu msichana. Hakuna vile na ambavyo hapa basi mnaweza mkaangamiza msichana mdogo. Eti tu mnasema hapa basi mnasingizia eti tu yeye ndiye mchawi area zenye wezi. Unaweza ikawa hizi vifo na ambavyo hapa basi zinashuhudiwa area zenye wezi zinasababishwa na kitu kingine. Jamaa wetu akasema nipelekeni kwa huyo Francisco na ambaye hapa basi ni monk mwenye na ambaye mnasema ati alirogwa na huyu msichana mpaka hapa basi akajikatakata hapa basi na kisu akaweza kujiangamiza.
This dagger was found in his hand.
Hii kisu ndiye na ambaye hapa basi aliweza kujiangamiza nayo. Francisco aliweza kujiangamiza na hii kisu. Jamaa wetu akauliza, hii kisu alikuwa ameshika namna hii? Ha? Hii kisu alikuwa ameshika namna gani? Na unasikia ni kwenye temple nani? Ni kwenye kanisa, dogo brother mpenzi mtazamaji. Mpaka unasikia kuna mziki area zenye wezi.
Things broke.
Akauliza area zenye wezi.
It's in the blood.
Kulikuwa na vitu kama damu zimetapakaa kila mahali, kama candles zimeanguka anguka. Kulikuwa na hapa basi, na kulikuwa na signs za kuonyesha hapa basi kulikuwa na vurugu. Akaambiwa pana. Akapelekwa sasa hapa basi mahali na ambako hapa basi mwili wa yule Francisco mahali na ambako hapa basi ulipo. Chakumanina. Jamaa wetu pamoja na yule monk kwa jina la Felix wakaandamana mwanzo. Hata huyu Felix haamini eti kwamba na kwa eti yule msichana ni mchawi, na ndio maana hapa basi akamwalika jamaa wetu area zenye wezi Mapenzi yake Abbott. Jamaa wetu sasa alikuja kuletwa mahali na wako hapa basi mwili ulipo sasa.
Thank you.
Thank you. Naomba sasa uniache nifanye uchunguzi wangu mimi mwenyewe bila kusumbuliwa na mtu yeyote. Jamaa wetu sasa akakuja kukagua ule mwili sasa. Jamaa wetu alikuja kuukagua ule mwili wake Francisco. Akafunua mwili design kama hiyo. Ona kuna alama. Kuna alama ziko eri zenye dogo brother mpenzi mtazamaji. Akakagua ule mwili sasa. Jamaa wetu unasikia yeye ni specialist kudeal hapa basi na investigations. Akakuja akachukua hapa basi kupena mafuta fulani. Hii ni mafuta ya mwarobaini ndugu brother mpenzi mtazamaji. Akakuja akachukua akamwagia kwenye zile vidonda. Na kisha akasafisha vile vidonda taratibu ndugu brother mpenzi mtazamaji, check maneno. Jamaa wetu Mateo anataka kuona hizi alama ziko na maana gani? Mbona kajiangamiza hapa basi, na baada ya kujiangamiza alama zikatokea kwenye mwili wake. Akachukua sasa kitambaa kitakatifu, ndugu brother mpenzi mtazamaji, aekelee kitambaa ajue hizi alama zina maana gani. Lakini utastaajabu ya Musa, ndugu brother mpenzi mtazamaji, mwanzo jamaa wetu kuwekelea kile kitambaa, cheki alama namba hapa basi ilikuja kujichora kwenye kile kitambaa cha msalaba. Msalaba namba hapa basi kuna mistari mitatu katikati. Mpaka jamaa wetu alichanganyikiwa. Felix, hebu kuja uone. Felix, kuja bwana. Haya, ni nini?
Did you ask for me specific?
Kwani ni mimi ndiye mliita hapa specifically? Mbona? Hapana. Haya, jamaa wetu akadai msalaba ashawahi kuiona mahali fulani.
Details of my investigation with you.
Itabidi muweze hapa basi, itabidi niende nifanye hapa basi investigation yangu kivyangu.
It does not exonerate Privilege.
Mwanzo kuna kitu na ambacho hapa basi nimeweza kuona hapa basi kupenda ira nyewezi, kitu na ambacho hapa basi sio cha kawaida hata kidogo. Hizi ni vitu na ambazo hapa basi naona hapa basi kupenda kwenye ndoto zangu. Wacha niende nikafanye investigation yangu hapa basi kupenda kivyangu, nione hizi alama zinamaanisha nini. Unasikia huku dogo brother mpenzi mtazamaji, ni kwa temple, na kwa hivyo kuna wana monks wengi sana tena zaidi na ambao hapa basi wako area Nyewezi, na kwa hivyo jamaa wetu pamoja hapa basi wakiongozwa na yule monk kwa jina la Felix, halikadhalika basi na assistant wake jamaa wetu hapa basi yule manono kwa jina la Johnny, wakakuingilia sasa area Nyewezi ni watafute hapa basi vile watafanya juu chini waweze kumake sure kama na kwa eti yule msichana wameweza kuchunguza hapa basi kweli wa mambo, wajue hizi vifo na ambavyo hapa basi ziko area Nyewezi zinasababishwa na nini.
Is interesting.
Huenda ikawa ni yule msichana na ambaye hapa basi anasababisha hizi vifo, ama huenda basi ikawa ni kusingiziwa na singiziwa. Mwanzo yule msichana inaonekana vizuri sana tena zaidi hapa basi ni msichana ambaye hapa basi ni mdogo sana tena zaidi, msichana ambaye hapa basi umri wake haumruhusu hapa basi kuingiana hapa basi na mambo ya kichawi. Na kwa hivyo sasa walikuja kuonyeshwa hapa basi room na ambao hapa basi watakuwa na porea dogo brother mpenzi mtazamaji kwenye hii temple.
I hope you know what you're doing.
Thank you.
Akakuja sasa kupewa kando yenye namba hapa basi atamulika hapa basi naye kurupande wa ndani.
I Quando era
Na sasa yule monk Alikuja sasa hapa basi kumuishi jamaa wetu kila laheri, akamwambia Gathe, pumzika hapa basi muweze kuendelea hapa basi na uchunguzi asubuhi na mapema. Na kwa basi jamaa wetu basi kupenda Mateho alikuingilia sasa hapa basi kwenye rumu yake. Unasikia hapa basi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, Nyewezi ni kanisani, ikiwa na maana basi ni kwa temple. Cheki, hapo ndipo mahali atalala leo hii nani. Unasikia hizi ni nyakati za zamani sana tena zaidi, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Usiku wa manane, ndugu brother mpenzi mtazamaji, jamaa wetu kuja kulala. Haya, sikia, kuna kitu na ambacho hapo basi kinaendelea kwa upande wa ndani. Inakaa kuna mtu anachapa. Nani huyu? Ha. Kuna monk na ambaye anafanyanga kazi ya kujichapa. Cheki. Kuna monk. Kuna monk anafanyanga kazi ya kujichapa kadhe. Jamaa wetu alijaribu kulala lakini wapi? Ndugu brother mpenzi mtazamaji, ukisikia kukua monk, ukisikia kukua monk, hujua mamonk, ndugu brother mpenzi mtazamaji, wanapitianga hapa basi mashida mingi. Mwanzo kuna mamonks wengine, ndugu brother mpenzi mtazamaji, wanakicha hapa basi, wanajichapa design kama hiyo. Jamaa wetu baada ya kulala hapa basi akaanza kuota tena akiwa katoto kadogo. Akaingia kwenye ile room tena. Unasikia ameishi kutaka kufungua hii room, lakini kwenye hii room, hii secret room hapa basi na ambayo iko kule upande wa kanisani, hajawahi weza kuifungua mwanzo. Akifungua tu hivi, anaamka kutoka kwenye usingizi. Na kwa hivyo leo hii alikuja sasa hapa basi kukagua hapa basi ukipenda huku upande wa ndani kwenye ile room. Jamaa wetu Mateho. Kuna bidhaa fulani ziko hero zenye kama hizo. Jamaa wetu Mateo ni kuota naota, cheki, lakini akiwa naota kuna kitu kilikuja kikaanza kumpapasa design kama hiyo. Cheki, kuna kitu kilianza kumpapasa jamaa wetu design kama hiyo. Ayaye. Jamaa wetu ni kuota naota. Jaribu kufunga, lakini jamaa wetu akaamka. Hayaye. Na tumeona jamaa wetu akilala, kuna kitu kina, akaanza kuwasha moto. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, ni nyakati za zamani mpaka wanawasha moto hapa basi na mawe. Umeona jamaa wetu, kuna kitu kinampapasa papasa kilala. Akakuja, cheki, kuna kitu na macho hapa basi kilianza kurukaruka kwa kitanda design kama hiyo. Hayaye. Kwani kuna shetani kadhe? Kwani ira zenye wezi? Nimekuingilia kwa nyumba ya shetani ama nimekuingilia wapi? Jamaa wetu akakuja kukagua mvunguni mwa ile kitanda. Chini ya ile kitanda hakuna kitu anaona. Haya. Gadhe. Kwani huku ni wapi nani? Jamaa wetu ameingizwa uoga. Mwanzo jamaa wetu kaa kuna kitu aminingi ni hizi vitu. Unasikia kuna vitu na ambazo zinatishia jamaa wetu. Jamaa wetu kaa kuna vitu amini ni vitu kama uchawi, vitu kama Mungu, vitu za nguvu za giza na vitu kama hizo. Yeye aminingi kama kuna supernatural powers. Yeye kama kuna kitu anaamini, anaamini science na logics. Hawa ni wale watu, ndugu brother mpenzi mtazamaji, wanasemanga eti hakuna Mungu. Na hii ni tabia mbaya sana tena zaidi. Imagine sasa unakaa hivi unafikiria unasema hakuna Mungu. Ha? Jamaa wetu akakuja kukagua nani? Anataka kujua Huyo ni mnyama gani ananipapasa papasa nani usiku nikiwa nimelala? Yeye amini kaa kuna mavitu kama spirit. Anasema tu eti kila kitu ni science. Kwenye ile tempo sasa akakuja kupiga maraundi jamaa wetu. Jamaa wetu Mateo. Jamaa wetu Mateo akakuja na ni usiku tena, usiku wa manane, ndugu brother mpenzi mtizamaji. Jamaa wetu Mateo akakuja sasa akachukua hapa basi kitochi, akagua jue hicho kitu kinanipapasa papasa ni buibui gani hiyo na nini inanipapasa papasa nikiwa nimelala nani hiyo ni mnyama gani ana ndavu? Ni mnyama gani anakuja kupapasa papasa mwana CIA nani? Hawa sasa ati ndio wana CIA wa kitambo. Jamaa wetu anakagua kagua, anataka kujua hili tempo lenyewe liko hapa basi na vitu gani? Mbona watu wanaamini ati kuna uchawi kwenye hili tempo? Ha? Uchawi ni kitu kusema namna gani? Mimi nipatane na mchawi na nini, nampiga ngumi na mchapa makofi mpaka anashika ndavu. Eti uchawi. Lakini punde si punde tochi yake ikaanza kuzimika. Hayai. Jamaa wetu ni kukagua nyuma yake. Maskini wa Mungu, jamaa wetu nyuma yake kuna kizombi. Ina maana basi kuna kispirit. Jamaa wetu hajakiona bado, lakini anafaa jiulize, hata kama amini kuna supernatural powers, nini hicho kinamzimia torch? Aliasimu ni upepo, na akaendelea hapa basi kupenda na mission yake ya kutafuta buibui. Hicho kibuibui kinaweza kuwa wapi? Akakuingilia sasa kwenye ile cage. Kwenye ile cage imefungiwa yule msichana eti watu wanasema ni mchawi. Jamaa wetu Mateo akakuja kachungulia, na ni usiku wa manane, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Jamaa wetu jichunge na ujichunge sana gadhe. Wewe endelea kusema tu hakuna uchawi, endelea tu. Akacheki ile mlango na ambayo ametamani kufungua. Hii mlango si ndio naotanga nayo? Jamaa wetu Mateo akakuja sasa, akaanza kukaribia ile mlango, akaanza kukumbuka vitu kama hizo. Unaona kuna msalaba fulani naonaona, na huu msalaba kumbuka, tuliona ukijichora kwenye mwili wake Francisco, yule monk na ambaye hapa basi aliweza kuangamizwa. Karatasi yenyewe ndio hiyo, imechorwa nini? Msalaba, lakini uko na lines tatu. Jamaa wetu anajaribu kuelewa kwani kunaenda namna gani. Jaribu kufungua ile room, anajaribu kufungua ile room, lakini wapi? Jamaa wetu anajaribu kufungua ile room, akachungulia design kama hiyo, lakini akaona haoni kitu, na hatimaye basi jamaa wetu Mateo akakata tamaa hapa basi, akaachana na ule mlango. Bado anatafuta buibui. Usisahau ndugu brother mpenzi mtazamaji, huyo amini hapa basi mambo ya uchawi, lakini yule msichana akakuja, hayai kairetu,
You scared me.
Mbona nashtua bwana? Yule msichana ongei na yeye, yule msichana bongi na yeye. Jamaa wetu jichunge. What is your name? Unaitwa nani msichana? Msichana naye ni kumwangalia tu.
Reason to fear me.
Usiniogope.
I see they removed your manacles.
Usiniogope manzi. Lakini Lakini jamaa wetu, ujichunge. Anamuuliza, unajua hii inamaanisha nini? Msichana yeye anataka kuchukua. Hayai. Yaani nakuuliza hii inamaanisha nini unataka kuchukua? Lete. Lete hiyo kitu wewe. Msichana akachukua ile kitambaa namba hapa basi ilikuwa kwa mwili wake Francisco. Jamaa wetu ya huyu msichana. Haya. Umewahi ona hiyo kitambaa? What is it?
Tell me.
Tell me. Msichana habongi.
I am not the evil that torments this place.
Sikia vile kanaongea. Mimi sio shetani. I'm not the evil. Eti kanamwambia jamaa wetu. Basi hiyo ndio nini? Hiyo kitambaa inamaanisha nini nani? Yes, sio wewe sio mchawi, hata mimi siamini wewe ni mchawi. Lakini hiyo kitambaa inamaanisha nini? Nijibu. Tell me. Ndio niweze kukusaidia.
Do you know who accused you?
Itabidi uweze kuongea Vavarai. Huh?
How did you get down here?
Ulikuja hapa namna gani?
Where is your family?
Gone.
Familia yako iko wapi? Ilienda. Eti kaenda. Yaani unajua kuna watu wanakaanga na familia hivi. Ushasikia familia ya mtu imeenda? Huh? Jamaa wetu akaanza kufungua zile misalaba na ambazo hapa zilikuwa zimefungwa era ni wizi na Abbott.
Dead?
Walikufa? Walienda?
Moved on?
Walienda kwingine?
Moved on.
Walikaa hivi tu wakaona wanitoroke wakaenda. Jamaa wetu ajiulizi, mbona familia iweze kutoroka mtoto wao nani? Yeye anazidi kuchomoa zile misalaba. Cheki manzi jinsi na ambavyo hapa basi inaporea chasha. Cheki manzi jinsi na ambavyo hapa basi nakuporea, ndugu brother mpenzi mtazamaji.
Do you know the monks here?
Anamuuliza, unajua hao monks? Msichana, cheki mkono msichana. Zile machuma zimemfunga kwa siku mingi sana tena zaidi, mpaka ameanza kumea vidonda kwa mikono zake. Jamaa wetu anamhurumia manze. Inakuwaje? Mbona watese msichana mdogo kama wewe manze?
Only inner circle.
Akamfahamisha, nawajua, but najua kitu moja kwa hii temple. Kuna kitu inaitwa inner circle. Hicho kitu ndicho kitu tu ambacho hapa basi nafahamu kwenye hii temple. Jamaa wetu yeye anacheki, anaona haka kasichana, anasema eti ni kasichana kadogo kako innocent, eti hakuna kitu kanajua. Lakini jamaa wetu,
Do you know why you have been accused?
Ujichunge manzi. Ndio unataka kumsaidia huyu manzi, lakini ujichunge.
Have you the devil?
Mwanzo Area zenye wezi watu wanaiaga dunia kadhee. Yule msichana akarusha ile kitambaa hapa basi kuri upande wa ndani. Ayai. Nyaing'ore. Kwani wewe ndiye Nyaing'ore kadhee? Ayai. Help me. Nisaidie manze. Help me. Jamaa wetu kwa, unaona kila wakati jamaa wetu akaangalia macho ya yule msichana, kuna vile na ambavyo hapa basi jamaa wetu anazubaa. Lakini yote anang'ang'ana, anasema eti ni science. Cheki msichana anamsmeria design kama hiyo. Na unaona jamaa wetu akiangalia msichana, inakaa na kuwa kizombi. Manze akarudi, akajiekelea na akaanza kumwambia jamaa wetu, "Help me." Huku akidarandara kile kitambaa na ambacho hapa basi kimechorwa msalaba, anamwambia jamaa wetu, "Nisaidie." Sasa jamaa wetu kuchomoa Hapa basi kupenda ile zenye hizo, akakuja direct akaanza kuchora hapa basi, akaanza kuchora zile misalaba. Anashangaa.
Johnny!
Johnny, toka hapa maneno nani? Toka nani? Hayai. Kadhaa mbona unaniita nani kama eti kwani niko na ndani yako?
I found
I found a door. Kuja.
The dream. Yeah. Where did it lead? It was locked.
Ile mlango yako hapa basi yenye unaotanga nayo.
Come.
Ndio unasema eti umeweza hapa basi kuifind. Akamwambia eh, but imeweza kufungwa. Sasa jamaa wetu basi walikuja sasa hapa basi kualikwa eti hapa basi wakule chakula. Abbot ndiye huyu, napendeza jinsi na ambavyo hapa basi ukipenda jamaa wetu ako area zenyewe hizi. Jamaa wetu akaambiwa karibu Vavarai. Area zenyewe hizi kuna maabot mang'ang'anduma. Cheki. Eti ni mahabot.
Starving.
Yani eti ni mamonks. Jamaa wetu kamkagua Abbot.
Eat.
Eat gadhe Vavarai. Kula chakula nani? Wacha kujifanya hapa nani? Utakufa na njaa nani, tushindwe kuendelea hapa basi kupenda na maisha na. Abbot na jamaa wetu wanazidi tu kupimana akili pole pole. Vavarai kimsosi kimeshika kushika. Kimsosi ng'ang'anduma ako area zenyewe hizi, lakini ng'ang'anduma kwenda kusosi chakula, ile chakula ikaanza kutoka, ikaanza kutoka hapa basi, ikakuwa imeoza. Hii chakula nani amepika? Hii chakula imeoza nani? Cheki, imemea wadudu. Na hii ndio walikuwa wanakula. Yaani unakula chakula hivi ndio chakula mzuri, inamea. Huyu msichana ni mchawi. Mpaka anataka chakula yetu inageuka inakuwa na... Wewe nyamazeni. Sio mchawi. Ngoja huyu Inquisitor anajifanya CIA. Ngoja, ngoja huyu Mateho atufahamishe. Unaweza ukaexplain aje hii? Huyu msichana ni mchawi? Tulikuwa tunakula chakula vizuri, chakula haina shida, but sana na chakula ikaoza. Jamaa wetu naye haamini kaa kuna kitu kaa uchawi. Akawauliza iko wapi? Iko wapi hiyo hapa basi mchele yenye ilitumika kupika hii chakula? Akaambiwa iko hapa basi ruti kando.
Food does not just spoil, son.
Akawaambia chakula Haiwezi kaharibika tu sana lile.
It was not.
Lazima mahali na ambako hapa basi hiyo chakula imetoka, chakula imeweza kuoza. Jamaa wetu akakuja kukagua mchele. Akakagua mchele akawaambia, "Gathe, nilijua tu."
I often encounter similar situations.
Nimeona hii mambo mara mingi sana tena zaidi.
Allowing fear to feed your paranoia.
Mnangoja hapo basi uoga inamwingia.
To see.
Mnaanza kuambia kasichana kadogo eti kawa ni kamchawi. Kujeni muone ukweli.
For yourself.
Ukweli wa mambo ni kwamba na kweti, mchele na ambayo hapa basi imetumika kupika hii chakula yenyewe iko hapa basi na wadudu. Cheki. Iko na wadudu, ni ukweli ndugu brother mpenzi mtazamaji. Kama chakula imespoiliwa, kama mahali chakula imetoka imespoiliwa, mbona chakula kikuwe kizuri? Abbot hakufurahishwa na kile kitendo. Ni utachangaa sana tena zaidi. Tangu lini chakula ikaharibika tu hivyo? Alright, hebu tukuje sasa kumpata Muthee Ndengenye. Mwenyewe ndiye huyo. Kuna Muthee Ndengenye kwa area zenyewe hizi. Huyu sasa mambo ya kamnyweso. Pale kamnyweso, ile divai mnakunywanga kwa kanisa, huyu sasa ndiye anatengenezanga. Hii sasa pombe unaweka kidogo, unaweka maji, inakuwa damu ya Yesu. Lakini punde si punde, akasikia upande wa nje kuna katoto na ambako hapa basi kanaitana. Huyu Muthee Ndengenye akasikia kuna katoto kanaitana area zenyewe hizi. Hayai, kwani huku kwa kanisa kuna mtoto?
This is no place for a child.
Huku watoto hawafai kukuja huku. Lakini kuna katoto kanacheka. Na usikie hiyo kicheko.
Hiyo kicheko kisikize na ukichunge sana tena zaidi manze. Hiyo kicheko haikai kicheko mzuri hata kidogo. Jamaa wetu basi na yeye ametulia ile nyewezi. Akiwa ametulia, Muthee Ndengenye akakuja kapita ruti kando na wasalimi. Aya, Muthee Ndengenye. Good morning, Muthee Ndengenye. Kwela kabisa. Hayai. Muthee Ndengenye akatoka, na hataki kuongea na mtu.
I will start by asking him.
Ngoja niulize huyu Muthee Ndengenye. Huku mambo inaporea namna gani? Nataka kuinterview Muthee Ndengenye. Jamaa wetu chomoke upande wa nje, amfuate Muthee Ndengenye aweze kumpea interview. Muthee Ndengenye na yeye anasikia kuna katoto kanaitana area Nyewezi. Anataka kujua katoto kanafanya nini area Nyewezi. Huku pande wa nje nako mamonks wanapeana hapa basi chakula hapa basi cha msaada kwa wanakijiji area Nyewezi. Muthee Ndengenye mwenyewe ndiye huyu.
Did you see a little girl?
Umeona katoto kasichana kadogo? No. Muthee Ndengenye, nini nakusumbua bwana? Hujawahi toka nje kwa miaka 50. Leo hii umetoka nje tunauliza mtoto. Lakini Muthee Ndengenye anadai kuna msichana fulani na ambaye, punde si punde mtoto ndiye huyo. Akapita. Ayai. Mpaka watu wanashangaa, Muthee Ndengenye. Huyu ni mtoto gani Muthee Ndengenye anafuata area zenye wezi leo hii? Watu wakakuja kuulizia, mmeona Muthee Ndengenye? Muthee Ndengenye amepita hivyo nani? Akiulizia mtoto. Katoto ni kwako. Stop! Ngoja msichana wangu. Msichana, ngoja nikwambie. Unajua sijawahi toka nje kwa miaka 50. Lakini amini usiamini, ndugu brother mpenzi mtazamaji, ndio uamini kuna mashetani. Muthee Ndengenye hajawahi toka nje kwa miaka 50. Lakini leo hii huyu mtoto ametoka wapi? Jua ametoka wapi? Lakini Muthee Ndengenye kutoka kule upande wa juu, maskini wa Mungu, Muthee Ndengenye akiwa kule upande wa juu. Cheki jinsi na ambavyo hapa basi alikuingilia upande wa chini sasa. Muthee Ndengenye. Muthee Ndengenye alianguka kutoka hapa basi kwa tower. Muthee Ndengenye mwenyewe ndiye huyo. Hajawahi toka nje hapa basi kwa miaka 50. Ameishi kuishi ndani ya temple, akitengenezanga wine ya temple, akitengeneza divai. Lakini leo hii jamaa wetu akakuja akakagua, akaona kuna kamsumari kametega Muthee Ndengenye na kanguo ndiko aka. Hii inaonekana ni science. Hii ni mtu ameteleza, akategwa na msumari akaanguka. Watu sasa walikuja kusurround. Muthee Ndengenye mwenyewe ndiye huyo. Jamaa wetu sasa ati yeye ndiye CIA. Akuje kukagua. Jamaa wetu kuja kukagua. Kucheki ndani ya Muthee Ndengenye. Cheki. Akaona ule msalaba tena. Hayae. Kwani hii msalaba ni mara yangu ya tatu kuiona. Nimeiona kwa ndoto, nikaiona kwa shati yake Francisco wakati namba kwa hapa basi aliweza kuiaga dunia. Na leo hii damu ya Muthee Ndengenye inachora damu. Alafu uniambie hakuna Mungu?
Must die.
Na unaendelea kuamini hakuna Mungu nani? Watu wakasema, "Huyo msichana, huyo msichana mmefungia huko ndani. Huyo msichana, huyo msichana ndiye na ambaye anasababisha hizi vifo vyote. Ona watu wanakufa na wanachora msalaba. Sisi tunagoma. ODM oye!" Wakaanza kurusha mawe. Akina jamaa wetu, mujichunge manze, watu wamejam. Leteni huyo msichana.
Get them! Kill them!
Na hata tumwangamize kama mmeshindwa kumwangamiza. Akina John wakaanza kuingia upande wa ndani fasta fasta. Huyo msichana mleteni. Msichana anaendelea atasababisha vifo vingapi? Ndio muweze kumwangamiza. Johnny anajifanya John Cena. Mavarai. Hawa ni watu 1000 na nini utawezana nao? Wanakijiji wanadai, mumeweka huyo Msichana huku pande ndani. Leteni huyo msichana tuweze kumwangamiza. Kama mmeshindwa kuangamiza hapa basi kupenda huyo msichana, mleteni huku upande wa nje tuweze kumwangamiza Wavarai. Ataua watu wangapi? Ni watu wangapi wataweza kuangamizwa hapa basi kupenda na huyo mchawi ndio muweze kumwangamiza? Wah! Huzuri ile kanisa inakuwaga na ngeti strong. Abbot.
Escaped it alive.
Manze, Muthende Ngenye ni kuisha maneno na watu kupanda wa nje wameweza kuleta hapa basi shida mingi sana tena zaidi, wakisema huyo msichana ni mchawi aweze kuangamizwa. Alafu tuko sasa na mwana CIA hapa anasema eti hakuna uchawi. Muthende Ngenye Ameiaga dunia.
What?
Ateke.
We all saw it.
Muthende Ngenye
So one by one. There is no
ameiaga dunia.
School.
Sasa ameua Francisco, ameua Muthende Ngenye na watu wengine wana kijiji. Huyu msichana ni mchawi.
Kill.
Huyu msichana tutamwangamiza, lakini jamaa wetu anasema kuna kitu kama hiyo. Huyu msichana kuna vile ambavyo hapa basi yeye ni mchawi. Ah ah. Huyu msichana ako innocent. Na kuna vile ambavyo hapa basi nitaweza kumwangamiza manze.
Tower wet and dangerous. While examining the top,
Huyu msichana hakuna vile ambavyo hapa basi mtamwangamiza eti yeye ni mchawi. Ah ah.
The nail hole.
Huyu msichana mimi naamini kwamba na kwa eti hapa basi yeye ako innocent.
And he unfortunately
Mimi niliangalia vizuri nikaona mahali ambako Muthende Ngenye alianguka, aliweza kutegwa na floor, akaweza kuiaga dunia.
This. Self-inflicted wounds are achieved this way. He had multiple
Akadai hata Francisco alikuwa ameshika kisu kikimtazama tumbo.
Human bodies. Circle.
Lakini kuna kajamaa fulani kalikuja kakasema, Francisco alijiangamiza mwanake akuwe hapa basi anabambika na uongozi wa hili kanisa.
Continue. Francisco
Hapo akasema, "Niki unaongea nonsense.
Own death.
I will not wait any longer.
Singoji tena.
At dawn.
Jioni huyo msichana tunamwangamiza. Na hii meeting, it's over."
We need to do the test.
Akafahamishwa. Jamaa wetu akasema huyu msichana naamini ni innocent.
People's eyes.
Na naweza taka kufanya hapa basi kila kitu niweze kuprove huyu msichana hakuna masaitona ambazo hapa basi ako nazo. Tutafanya hapa basi, tutamfanyia test. Lazima uweze kutazama msalaba ili muamini huyu msichana sio mchawi hata kidogo. Lakini jamaa wetu jiulize, mbona huyu msichana hapa basi ushaimpea msalaba akakataa kutazama? Hebu tukuje kupata ile zenye wezi. Kuna kitabu kinajisoma, check maneno. Kikajisoma, kikamaliza, kikajifunga. Ni kitabu cha nani? Jamaa wetu Mateho. Haya. Kwani kunaenda namna gani bwana? Ha? Jamaa wetu nasikia makengere zinalia kule upande wa nje. Jamaa wetu Mateho. Lakini kule upande wa nje kuna ile msalaba. Ndio hiyo. Yeye anachukua tu. Hajiulizi nani ameweka hiyo msalaba ile zenye hizo. Eti anasema huenda basi ni mtu alikuja hapa basi anamwekea hizo misalaba hapa basi eti anataka kumtisha jamaa wetu. Lakini jamaa wetu itabidi jiulize na ujiulize tena, hizi misalaba zinawekwa na nani? Ndio uamini Mungu, uamini kuna shetani, uamini kuna uchawi, lakini kuna maswali na ambazo hapa basi inabidi muweze kujiuliza. Lakini kale ka kijana kwa jina la Peter kalikuja kakambishia jamaa wetu, kakamfahamisha, manzi, itabidi niingie ndani hapa basi fasta fasta. Unaona Johnny alichungulia akaona kale ka kijana kameingia kwake jamaa wetu. Jamaa wetu hapa basi akafahamishwa na kale ka kijana Peter.
Do not let this talk of witches shake you. I overheard the abbot and prior.
Nimesikia Abbot wakiongea na kamiti. Wanataka hapa basi kukufanyia kitu mbaya.
This mob. I'll be
Jamaa wetu akamwambia, "Gadhee, usijali."
Understood.
Akamwambia, "Uelewi? Abbot ni mtu ambaye hapa basi ako very dangerous na ako very powerful. Gadhee, Abbot anapanga kukufanya mbaya nani."
For the warning.
Lakini jamaa wetu akamwambia, "Thank you. Unaweza ukachomoka upande wa nje uweze kwenda. Mimi najua vile ambavyo hapa basi nitadili na Abbot." Lakini kale ka kijana kuchomoka, tizama, kuna monk alikuingilia area zenyewe hizi, akaona ka kijana kamechomoka kwa rumu yake jamaa wetu na akaishia. Sasa unasikia inasemekana hapa basi, jioni ya siku namba hapa basi nafuata, huyu manzi ataweza kuangamizwa, na jamaa wetu hawezi akataka hivyo. Amesema huyu manzi tunamfanyia test, angalia msalaba ndio mjue ana mapepo yoyote, ana masaito ene nani, na kwa hivyo tunamfanyia test. Test yenyewe ndio gani? Goja ucheki maneno. Cheki manzi jinsi sana ambavyo hapa basi anamtazama jamaa wetu. Dunia akimtazama jamaa wetu, kuna vitu na ambazo zinaendelea hapa basi kwa kichwa cha jamaa wetu. Jamaa wetu akakabeba hapa basi kupenda kale kamaza design kama hiyo, akakaeka hapa basi kwa ndoo ya maji. Sasa ile ndoo upande wa juu imefunikwa na hapa basi msalaba, ndugu brother mpenzi mtazamaji, ile ndoo imefunikwa na msalaba upande wa juu, unaona? Na kisha ni wafunge ile ndoo, na ukifunga ile ndoo upande wa juu itachora msalaba, na kwa hivyo ile ndoo imewekwa maji ikatoshea. So kama unataka kupumua kupitia ile ndoo, lazima uweze kutokeza kichwa nje, utazame ule msalaba ndio upumue. Lakini kasichana kanasema, "Manze, msifanyie hivi." Lakini jamaa wetu na Abbot, Abbot hataki kuamini huyu msichana ni innocent, na kwa hivyo jamaa wetu kusikia tu msichana ataweza kuangamizwa hapa basi jioni na ambayo hapa basi na kuingilia, alisema afadhali afanyie huyu msichana test. Jamaa wetu yeye anataka tu kuprove huyu msichana ana masaito.
These holes.
Ikasemekana tunafunga hii ndoo iweze kuchora msalaba. Akitazama huu msalaba, Akitokezea aweze kuvuta hewa atazame huu msalaba, ndio mtajua huyu msichana ana masaito.
Innocent.
Tunasikizana Johnny? Sawa sawa. Jamaa wetu? Sawa sawa. Msichana, manzi, I'm sorry, but I need to prove that you are innocent. Ndio hawa watu wasiweze hapa basi kukuangamiza. Msichana basi akawekwa ndani ya maji hapa basi kwenye ile ndoo design kama hiyo, ikaweza kufungwa na kufuri design kama hiyo, na msalaba uko upande wa juu. Msichana kwa chini ya maji, ni aweze kutokeza kichwa, atazame huu msalaba ili aweze kuvuta hewa. Msichana, tazama msalaba. Msichana, hewa inadidimia nani? Tizama msalaba nani? Chomoa macho, chomoa hapa basi kichwa, utazame msalaba ndio uweze kupata hewa at least. Lakini msichana, hayai, kwani ni shetani nani? Kwani ni shetani? Jamaa wetu, jamaa wetu.
All she has to do is look at the cross.
Look at the cross nani and breathe. Angalia msalaba na uweze hapa basi kupumua. Hayai, mpaka huyu monk. Msichana kaanza kutetemeka. Kadhe, angalia msalaba nani. Tolea kichwa nani, angalia msalaba na uweze hapa basi kupumua. Lakini msichana, fasta fasta. Ayai, msichana, msichana.
Msichana hewa inapotea, lakini hapa basi hataki kutazama msalaba nani. Haya, jamaa wote kwani atakufa nani? Johnny, nipe hizo funguo faster faster hapa basi nifungulie. Lakini Abbot akamfahamisha Johnny, wewe ni mcha Mungu ndio, na ukipeana hizo funguo unamcheat Mungu. Nini hata hizo funguo? Huyu msichana atakufa, lakini Johnny hataki kupeana mwanzo. Akipeana atakuwa amesaidia shetani. Jamaa wetu akachukua zile funguo faster faster, akafungua. Ayaye, huyu msichana atakufa nani? Msichana ataweza kukufa nani? Lakini ndugu brother, mpenzi mtazamaji, manzi, kutokana na kukosa hewa, yule msichana by the time jamaa wetu hapa basi anamtoa, manzi, nyaing'ore, nyaing'ore, ni kuisha maneno. Jamaa wetu basi amini kwamba na kwetu hapa basi nyaing'ore hangeweza kutazama tu ule msalaba hapa basi aweze hapa basi kuweza kubreathe nani. Mbona ungeweza kutazama ule msalaba hapa basi uweze kupumua? Mpaka Johnny amini. Johnny amini. Huyu monk kwa jina la Felix manzi.
Thank you.
Wote waamini. Hapo tukamfahamisha. Nilikuambia huyu msichana kwa hivyo. Ndio maana hajatazama huyo msalaba. Asante sana kwa kutuondolea kazi mingi hapa basi ya kukaa kumwangamiza huyo msichana. Yeye mwenyewe amejidhihirisha kwamba na kwa eti yeye ni mchawi. Lakini jamaa wetu amini bado. Anasema ameona kuliko akae hapa basi ameweza kufungwa area zenye wezi. Ameona afadhali achukue hii badala mkae mkimtesa. Wacha chukue hii opportunity aweze kujiangamiza nani tu. Wacha chukue hii opportunity aweze kujiangamiza. Yaani, jamaa wetu waamini kabisa kabisa kwamba na kweti huyu manzi anaweza kawa mchawi. Ndio amekufa sikatai, lakini jamaa wetu anafikiria ni juu ya mateso na ambayo hapa basi manzi alikuwa anapata. Akaamua tu afadhali aweze kujiangamiza.
She's gone.
Manzi. Hata huyu brother Felix, huyu monk kwa jina la Felix, hakuamini. Sasa hapa tukamfahamisha Gathe, umeweza kumaliza kibarua. Manzi ameweza kuiaga dunia. Manzi
Leave at once, Inquisitor.
Ameweza kuiaga dunia na kwa hivyo na kucommand Maheto.
And you as well.
Mateho yani.
Yes.
Enda. Na wewe pia.
By summoning
Felix, itabidi uende. Mwanzo ulialika Mateho huku bila usaidizi wangu.
Yeah.
Lakini punde si punde, kuna mtu alianza kupiga nduru. Ayaye. Inigo. Ng'ang'aduma. Ng'ang'aduma alianza kupiga nduru. Ayaye. Ng'ang'aduma anaona masaito. Anaona mashetani na macho nani? Ng'ang'aduma. Ng'ang'aduma anaona wasichana wapo basi wakivuja damu design kama hiyo. Anaona mashetani na macho nani? Ng'ang'aduma anaona na mashetani na macho nani? Anakimbia kwa maji. Aweze kujipanguza hapa basi na maji hapa basi aache kuona hii mashetani. Ng'ang'aduma, Ng'ang'aduma, Ng'ang'aduma akajimwagia maji design kama hiyo. Ndio at least aache kuona zile mashetani. Anasema hii si real. Ni kuota hii naota nani? Lakini mtaniambia ni nani anaotanga mchana na akiwa anatembea? Ng'ang'aduma akakaa hivi akafikiria, haya. Yaani mimi nikaange area zenye wezi, nikiona mashetani? Hapana. Ng'ang'aduma, kuna kitu kilimpata Ng'ang'aduma design kama hiyo, akaanza kupiga nduru. Manze. Ng'ang'aduma, kuna kitu na ambacho hapa basi kimeweza kumpata. Anapiga nduru area zenye wezi kama mtoto mdogo. Sasa akina Abbott, jamaa wetu kuja kutizama, kumbe Ng'ang'aduma, mashetani ziliweza kumvamia na zikamfahamisha, Gatheka, hutaki kuniona tena, ng'oa macho yako.
Na Ng'ang'andumu, kweli wa maneno, Ng'ang'andumu aling'oa macho yake. Cheki jinsi na ambavyo hapa basi Ng'ang'andumu anaporea. Ng'ang'andumu.
The last act.
Karash.
We must pray for his soul.
Sasa Abbot anaambia watu sasa hapa basi ni spirit yake hapa basi kupenda yule manzi hapa basi yelikuanga hapa mission yake ya mwisho yule manzi basi ameweza kutekeleza hapa basi kabla soul yake hapa basi hajaweza ku rest in peace, na kwa hivyo muombe hapa basi kupenda soul yake yule manzi aweze kulala hapa basi mahali pema shetanini. Unaona? Yaani watu wanalalanga mahali pema peponi, eti waombee spirit ya yule manzi mchawi, lakini Iris ni wezi kukuingilia Peter. Yule kijana ambaye hapa basi alikuja kumuonga hapa basi kumuonya jamaa wetu, manzi amejichinja.
Killed Peter.
Wakasema yani witch ameua Peter, lakini Abbot akasema witch alikufa, Hawezi akaangamiza watu hapa basi akiwa amekufa.
The work.
Hiyo ni kitu haiwezekani.
Francisco's.
It can't be one of us.
Watu wanaanza kuulizana sasa, kama mchawi amekufa, ha? Mchawi kukufa amekufa.
Someone who is intent on
Nani huyo na ambaye anaangamiza watu area zenye wezi? Nani alikuwa na alionekana hapa basi? Nani huyo alionekana na Peter akiwa hapa basi mtu wa mwisho? Peter unaona kameuawa na alama zile zile zilikuwanga hapa basi kwenye kidonda chake Francisco, yule mtu ambaye hapa basi aliangamizangwa hapa basi akiwa wa kwanza.
Murder.
Vidonda zinafanana. Hawaamini ati Peter amejiua. Aha. Wanasema hapa basi kuna mtu ambaye hapa basi kwa area zenye wezi na ambaye hapa basi anazidi kuangamiza watu.
Felix, you spent time with Peter?
When did you see him last?
Jamaa wetu akaanza kuwa question.
You're here.
When?
Nani alikuwa na Peter mara yake ya mwisho?
Seen Peter after some.
Nani ameona Peter? Nani ameona Peter? Nani ameonekana na Peter mara ya mwisho?
Russo.
Nani? Mayoro nano. I don't know. Sijui. Sijui.
See Peter since sundown.
Nani aliona Peter? Nilimuona. Okay. Kirongozi ulimuona, eh? Kneel down. Wapi?
He was with you.
Alikuwa na wewe. Peter, mara yangu ya mwisho kumuona hapa basi, nilimuona na wewe akiingia kwa room yako.
Yes.
Ha? Alikuwa na Maheto. Okay.
Johnny, is there any truth in this?
Johnny, ulimuona? Ngoja. Johnny, uliona Mateo akiwa na Peter mara ya mwisho? Johnny yesi basi anataka kumtetea jamaa wetu, lakini akasema ndio. Kumbuka Peter aliingianga kwa room ya jamaa wetu basi akiwa mtu wa mwisho.
Peter came.
Jamaa wetu akasema hapana, siwezi kataa, but Peter alikuja kwa room yangu
And muffled voices.
kuninyonya hapa basi, kuna watu namba hapa basi wananipangia mabaya.
And so you killed him for it. Do not give in.
Watu wanasema jamaa wetu ndiye aliangamiza Peter. Wewe ndiye namba hapa basi umeangamiza Peter.
Immediately her powers increased.
Yani, kumbe tulikuwa tunatafuta mchawi na wewe mnashirikiana na huyu mchawi.
Taken from her cell with all the others.
Ha? Mpaka unachukua hizi misalaba na ambazo zilikuwa zimemfungia, unazificha kwa room yako. Umekuja ila zenye wizi, kumbe wewe ndiye deputy wako hapa basi, ndio deputy wake ulikuwa umekuja kumwangamiza.
That my investigation.
Inayo Umetoa wapi?
From Francisco's body.
Akasema ilitoka kwa Francisco's body. Hakuna, wewe ni mchawi nani? Wewe na huyo mchawi mlikuwa kimoja. Wewe ulikuwa deputy. Ona?
I was summoned here after the first murder.
Umemwangamiza na ile style huyo mchawi alikuwa anaangamiza nao akina Francisco. Si ndio hiyo? Msalaba, msalaba, msalaba.
Inaonekana sasa wewe hapa basi wewe ndiye deputy wa huyo hapa basi Nyaing'ore. Na kwa hivyo, cheki hata kitabu chake, unachora tu mambo ya uchawi, mambo ya ile msalaba. Wewe ndiye na ambaye hapa basi umeishi hapa basi kushirikiana na huyu manzi mkiangamiza watu area za Nyewezi. Tunafikiri ulikuwa umekuja hapa basi area za Nyewezi kutuokoa, kumbe ulikuwa hapa basi umekuja kutusaliti na kuangamiza watu wengine. Na kwa hivyo basi kasemekana jamaa wetu hapa basi ukipenda Maheto aweze kushikwa fasta fasta hapa basi na aweze kuwekwa upande wa ndani. Na unaona Abbott, baada jamaa wetu kuwekwa ndani hapa basi, Abbott aliachwa akismile. Lakini John akakuja akasema, fanyeni kila kitu mnafanya na yeye, lakini musiweze kumuguza. Akasemekana akipatikana kuwa guilty, hata yeye anajua hapa basi ako punishable by death. Jamaa wetu akapigwa moja, akaanza kuona masaitoni zen kama hiyo. Jamaa wetu sasa hapa basi aliweza hapa bishi kuwekwa kwa cell na aliwekelewa ngumi moja hapa basi ukipenda na kirongosto. Akaanza sasa hapa basi kuota akiingia kwenye ile room. Kuna room na ambayo hapa basi ameishi kutaka kujipata, lakini aliweza kuzinduka. Kuzinduka kapata ile ngumi aliyekelewa na kirongosto, aliyekelewa na akafungwa hapa basi minyororo design kama hiyo. Aya. Si hapa ndipo mahali ambako huyo manzi alikuwa anawekwa. Aya. Na ndoo ya manzi ndio hiyo. Eti inasemekana jamaa wetu ndiye deputy wake Nyaing'ore. Nyaing'ore aliweza kuangamizwa. Wanasema sasa jamaa wetu ndiye ako na powers.
Johnny. Johnny?
Johnny? Kumbe Johnny naye hapa basi amekalisha jamaa wetu hapa basi asiweze hapa basi kuumizwa nao hapa basi ukipenda kina Abbott. Ai, basi ukipenda jamaa wetu anajaribu basi kujifungua zile minyororo, lakini hapa basi zimemfunga proper. Jamaa wetu anang'ang'ana, lakini zile minyororo ziko tight. Shika nguvu zake zote, lakini wapi? Jamaa wetu anajaribu kuzing'oa, lakini punde si punde, akivuta zile minyororo design kama hiyo, nyuma yake, cheki. Amini usiamini, nyuma yake jamaa wetu Nyaing'ore akuruti kando. Upande wa nyuma nani huyo? Nyaing'ore. Jesus Christ! Mpaka jamaa wetu alisema Jesus Christ, sikia. Haya. Baba, si ulikufa? Si ulikufa wewe? Wewe. Nyaing'ore akadunda. Umeishi kusema kuna Mungu, umeishi hapa basi kusema hapa bishi hakuna uchawi. Sasa niambie, hii ndio nini? Lazima kuwa unaota, hakuna kuota unaota gathe. Nyaing'ore akoinandi. Unakumbuka chenye kilihappen? You died. Uliweza kuiaga dunia gathe.
And I held your lifeless body.
Mimi nilikushika hivi hapa basi ukiwa umeweza kupoteza pumzi. Ukiwa hapa basi umeweza kuangamia. Ukiwa hapa basi umeweza kuiaga dunia. Nilikuona vizuri. Lakini manzi akamwambia, unakumbuka mahali tuliweza kupatana siku ya kwanza? Ha? Remember. Remember nani? Help me. Nisaidie. How are you alive?
Remember. Nikumbuke nini?
I do not know what you want me to.
Nikumbuke nini gadhe? Lazima. Unaona yule manzi akimwangalia jamaa wetu, ako na manguvu zingine na ambazo hapa basi zina confuse mtu akili. Remember ama utakufa. Remember ama hapa basi utateseka kama vile niliteseka kadhe.
Will be helpless.
Utakuwa helpless.
Are dead.
Jamaa wetu anamwambia you are dead. Wewe uliweza kukufa. Lakini manzi anamtizama design kama hiyo. Vavora eh. Beshte yako ako hapo eh? Am I? Nimekufa? Okay, nice one. Unaniita mkufi nani? Okay. Jamaa wetu amini. Yani, Nyaing'ore. Nilikushika kuwa hapa basi kuwa umeweza kuiaga dunia. Itakuwaje? Lakini Nyaing'ore alikuingilia kwake Johnny.
Johnny, wake up!
Johnny, wake up! Amka! Nyaing'ore, Nyaing'ore, Nyaing'ore. Nyaing'ore. Cheki maneno. Nyaing'ore na kuikiria design moja hapa basi ya kizombi. Cheki maneno, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Sisi na ambavyo hapa basi Nyaing'ore anakufanana shasha. Nyaing'ore. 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 Johnny, Johnny, Misa. Cheki maneno. Huyo ndiye Nyaing'ore. Niangalie Johnny. Niangalie. Na mtu akiangalia huyu manzi, ako na mapower za kukuconfuse akili. Johnny! Acha kumwangalia. Lakini Johnny anamwambia siwezi hapa basi angalia kwingine. Huyu manzi amenishika na uchawi. Huyu manzi amenishika na uchawi. Manzi akamwambia Johnny jidunge. Anakuconfuse akili zako. Unafanya kile kitu na ambacho hapa basi nataka ufanye. Johnny, jidunge.
Stop it, that's enough!
Lakini jamaa wetu anamwambia Nyaing'ore, mbona unafanya hivi manzi? Nilikuwa nimekuja hapa basi kukusaidia. Mbona unatufanyia hivi? Johnny? Johnny? Usodi. Johnny! Johnny! Manzi. Help me! Johnny, hapana. Acha kuangalia huyo manzi. Lakini manzi anamwambia jamaa wetu, remember. Kumbuka tuliweza kupatana wapi siku ya kwanza, ama Johnny ataweza kukufa. Jamaa wetu hakuna kitu nakumbuka. Kumbuka nani? Johnny akajidunga design kama hiyo. Akaweza kujiangamiza. Na hii yote tu, eti Nyaing'ore anataka jamaa wetu akumbuke mahali na ambako hapa basi walipatana siku ya kwanza. Uniambie, mtu amekufa, ukamwona akikufa na macho yako, anafufuka, anakuja na kuambia eti mahali mlipatana siku ya kwanza ukumbuke, ama beshte yako aweze kuiaga dunia.
You just have to.
Maskini wa Mungu basi kapena Johnny. Manze. Kutokana hapa basi na kujidunga ile sword, manze, angeweza kusurvive manze. Johnny ni kuisha maneno. Na Nyaing'ore kamgeukia jamaa wetu akamwambia, "Gathe, you will have to remember." Lakini jamaa wetu anamuuliza, "Mbona manze? Nilikuja kukusaidia. Nilifikiria wewe sio mchawi. Lakini nimeona uchawi live live. Nimeona uchawi live bana. Wewe ni mchawi. Wewe ni mchawi manze. Kuja unitafute. Come and find me." Nyaing'ore akafungua kufuri design kama hiyo kimanchester kare, kishetani kare, akafungua kufuli, akatoka na akaacha jamaa wetu amemfungua. Cheki design ambayo hapa basi alifungua jamaa wetu mshipi, zile manyororo. Nyaing'ore baada ya kutoka, akatokomea design kama hiyo. Jamaa wetu maskini Johnny manzi. Jamaa wetu minyororo Zikajifungua. Alafu niambie hii si uchawi. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, uniambie hii si uchawi. Ha? Eti mtu anakufa alafu anafufuka na unamuona. Jamaa wetu amini manze. Beshte yake basi wa kitu cha kwanza kabisa, beshte yake Johnny manze ameweza kujidunga kisu akaweza kujiangamiza. Jamaa wetu manze ndio kufunguliwa amefunguliwa na nyingore ila zinaweza katai, lakini kila mtu hata huenda basi wakafikiria jamaa wetu hapa basi ndiye namba hapa bishari uweze kumwangamizanga Johnny, lakini punde si punde area zenye wezi Nyaing'ore ndio huyo Nyaing'ore, Nyaing'ore ndiye huyo shasha. Area zenye wezi kuna wa viboko na yeye hapa basi kwa area zenye wezi anajitandika viboko, lakini leo hii akiwa anajitandika viboko manze kulikujwa nani huyo? Nyaing'ore wa viboko, endelea tu kujichapa. Nani ako hapo? Nani anaingia kwa rumu yake wa viboko? Aogopi kupigwa viboko, lakini wa viboko jichunge sana tena zaidi mwaso. Nyaing'ore, Nyaing'ore, Nyaing'ore ako area, cheka maneno.
Who goes there?
Who goes there? Nani huyu? Nyaing'ore, cheka maneno. Ndio huyo Nyaing'ore, Nyaing'ore, Nyaing'ore.
Wake up.
Hawa na wao wakiwa area zenye wezi walisikia tunduru ya wa viboko. Jamaa wetu anajaribu kuambia Abbott, vitu nimeona leo hii gave uchawi iko nani? Where is she? She
He is not in control.
Aliweza kumconfuse hapa basi kupenda
It's mine, that's her power.
Johnny, mpaka Johnny akaweza kujidunga kisu akaweza kujiangamiza.
She preys on the fearful, the weak. And your ignorance has killed several of my brothers, Inquisitor. And now a servant of the devil roams my halls.
Abbott anazidi kumlaumu jamaa wetu hapa basi akimwambia hii yote inafanyika juu yako. Lakini mtu kamfahamisha manzi, I believe now. Nimeamini kuna Mungu, nimeamini kuna shetani, nimeamini kuna uchawi manze. Vitu nimeonyeshwa hapa na Nyaing'ore, nimeamini hizo vitu zote. Kuna Mungu, Yesu ni Kristo manze. Nimeamini kuna Mungu, nimeamini kuna shetani, nimeamini kuna uchawi vavarai. Abbott kama hivyo ndivyo kuko gadhe. Sasa unifikiria si ni wajinga? Ati tunafungia mtu tukisema yeye ni mchawi na si mchawi. Huyu namwangalia tu hivyo direct tunaona huyu ni mchawi. Huyu mwanzo ni mchawi. Tumeishi kukwambia hivyo na wewe usikiangi. Sasa ona. Tungeangamiza huyu manze kitambo. Abbott,
You want?
Unataka nini?
The prior.
Wa viboko. Wa viboko. Wa viboko. Manze. Wa viboko. Wa viboko. Wa viboko manze.
After what happened.
Monk wa viboko. Manze. Ni kwisha maneno. Nyaing'ore ashamalizana hapa basi na Monk wa viboko kitambo sana tena zaidi ya.
It is a symbol.
Wa viboko ashaweza kumalizana na yeye hapa basi na yule Nyaing'ore.
Oh God, what should we do?
Mpaka hapo utakuamini. Wa viboko, rafiki yangu, kitu cha kwanza mpaka huyu basi ukipenda Felix amini. Jamaa wote akamfahamisha, ukimwangalia huyo manzi anakuconfuse akili, unafanya kile kitu na ambacho hapa basi nakufahamisha uweze kufanya. Na Nyaing'ore yuko mbali? Ah ah. Ako area zenyewe hizi Nyaing'ore shacha. Felix akaanza kuona hapa basi kitu anapita. Na Peter alikufa kitambo. Akaambiwa kile kitu na ambacho hapa basi utaweza kukitazama, usikitazame macho. Na kile kitu na ambacho hapa basi utaweza kukiona, jua vizuri sina tena zaidi, hicho sio kitu cha kweli hapa basi hata kidogo. Jamaa wetu kuona hapa basi kuna huyu mwingine naye hapa basi ameanza kuona vitu zake. Vavarai. Nani? Niangalie nani? Hizo ni mashetani naona nani?
Trust your eyes.
Usiweze kuamini kila kitu utakachokiona. Hizo vitu zote ni illusions. Zote zinazosababishwa hapa basi na huyu mchawi kwa jina la Nyaing'ore. Abbott, unaenda wapi?
Where are you going?
Ha? Unatuacha kwa shinda master? He. Lakini Abbott hakumbongesha yule jamaa. Yeye hapa basi aliweza kuendelea hapa bishi ukipenda na safari yake. Jamaa wetu
What is it? Illusions.
anazidi basi kukumbuka vitu kadha wa kadha. Kuna vitu na ambazo hapa basi jamaa wetu akimtazama Abbott anaanza kupata na flashbacks.
We're lost! We're lost the dining room.
Tuendeni nani? Tuendeni. Tuendeni. Tuendeni mwanzo kile kitu na ambacho hapa basi mnatazama ira zenyewe sio kitu. Hayae. Jamaa wetu anaambiwa twende, lakini akasema a a. Gadhe, mimi sitoroki ira zenyewe. Huenda basi ikawa Mungu alinileta ira zenyewe ndio niweze kujua kuna Mungu. Na ndio niweze kunileta ira zenyewe, lazima kuna mission na hapa basi alikuwa hapa basi nataka niweze kuikamilisha. Nimejua kuna Mungu, nimejua kuna shetani, nimejua kuna uchawi. Na kwa hivyo kama nimeweza kujuria hivyo hapa basi kupenda ira zenyewe, lazima kuna kitu na ambacho hapa basi Mungu alikuwa amenipangia. Lazima kuna kitu na ambacho hapa basi nimetumwa hapa basi ira zenyewe on purpose. Hawa nao wakasema kama huendi Vavarai, hata mimi siendi. Hii mission itabidi basi tumeweza hapa basi kuimaliza pamoja. Lazima Nyaing'ore tuweze kuweza kumwona kando. Tustiki pamoja hapa basi, tukua watatu design kama hiyo, tuone huyu Nyaing'ore atatupeleka hapa basi na randa mpaka saa ngapi? Mamoto re. Sasa ni kuwasha mamoto hapa basi kupenda era zenye wezi. Wakuja hapa basi kucheki huyu Nyaing'ore. Kwani yeye mwenyewe ndiye nani?
Abbott!
Abbott! Lakini punde si punde mataa zao zote ziliweza kuzima design kama hiyo.
It is not the
Vavarai! Wakaanza kusikia masauti. Wawa. Oh, kujeni hapa nyinyi. Kijana wetu anamwambia stay together. Usisikize kitu chochote. Hizo zote hapa basi ni Nyaing'ore anajaribu kumconfuse. Msiwahi hapa basi kubali muweze kuconfusiwa. Jamaa wetu fasta fasta hapa basi ni awasha hapa basi kupenda zile matocha. Jamaa wetu ni aweze hapa basi aweze kuwasha zile mataa. Rrrr, moto. Haraka haraka jamaa wetu fasta fasta. Make sure kwamba kweli hapa basi muweze kuwasha hizi mataa mwanzo. Nyaing'ore kurutikano hapa basi kupenda area zenye wezi. Nyaing'ore ako area zenyewe hizi kadhe. Nifanye fasta mwanzo. Nyaing'ore ako mtaa manze. Nyaing'ore ako mtaa na kuinani hapa basi kuweza ku make sure kwamba na kuitia hapa basi ameweza ku jamaa wetu mahali na Basi alikuanga hapa basi kupenda Nyewezi Nyaing'ore. Wengine basi wanakimbia wakimkanyaga jamaa wetu. Nyaing'ore anapita akimkanyaga Nyaing'ore. Nyaing'ore anamkanyaga jamaa wetu kichwa. Hayai. Nyaing'ore. Kwani shida yako na mimi ni gani, Vavarai? Unanikanyaga ukiniambia remember. Jamaa wetu anakanyagwa na Nyaing'ore akiambiwa remember. Yaani unaniambia nikumbuke, nakumbuka, nakumbuka, nakumbuka nini nani? Ha? Nakumbuka, nakumbuka, nakumbuka nini, Vavarai? Felix!
Eduardo!
Felix, uko wapi? Felix! Felix! Felix, mko wapi mkiwa na kabuda? Jamaa wetu sasa shajua hapa basi era zenye hizo sio kuzuri hata kidogo. Era zenye hizi sio kuzuri hata kidogo. Mwanzo hapa basi ukipenda Nyaing'ore ako mtaa na anawakilisha proper. Nyaing'ore ako mtaa hapa basi na cheki na mtu nani, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Huyu sasa alikuja kumtegea hapa basi kupenda era zenye hizi. Mwanzo najua Nyaing'ore. He. Abana machizo. Anatokea ni hesabu moja, mbili, tatu, niweze kumwangamiza. Jamaa wetu, jamaa wetu Mateo. Felix? Felix? Na jamaa wetu chunge. He. Felix? Ndugu brother mpenzi mtazamaji, nikufahamisha huyu sio Felix. Huyu ni Nyaing'ore. Chak maneno. Jamaa wetu. Jamaa wetu, jichunge na ujichunge sana tena zaidi. Na kabla hujaweza kujichunga, manze, jichunge na ujichunge sana tena zaidi mwanzo. Huyu sio Felix. Huyu sio Monk. Huyu ni nani? Nyaing'ore. Hayae. You remember? Akamtazama jamaa wetu macho akaanza kumroga. Release me! Niachilie Nyaing'ore manze. Nimekufanyia nini mbaya Nyaing'ore manze? Tafadhali. Lakini fasta fasta hapa basi alikuja akachoma hapa basi kupenda na kina Felix. Akaambiwa acha kutazama. Usimtazame. Lakini jamaa wetu ameweza kurogwa na Nyaing'ore. Anasema I can't. Lakini akaambiwa gadhe. Ukimtizama Nyaing'ore manze, huenda basi ataweza kukuangamiza. Ako na manguvu mingi sana tena zaidi za giza. Huenda basi Nyaing'ore ataweza kukuangamiza. Jamaa wetu, jamaa wetu, jamaa wetu Mateo wakubishi na huyu monk kwa jina la Felix. Jamaa wetu basi ameishi kuamini kuna Mungu, lakini vitu ameonyeshwa na Nyaing'ore ndiyo huyo. Sai anasema anatoka hapa basi akaenda direct kukuwa pastor. Nyaing'ore. Nani huyo ako kwangu? Sasa huyu aliweza hapa basi kuingiwa na uoga, akasema mtu akitokea nampiga visu nimwangamize. Huyu mzee anasema mtu akitokea hapa basi nampiga visu nimwangamize. Mzee, huyu monk, huyu monk ameshikwa na uoga manze. Ana time. Akisikia mtu ni kudunga. Uoga manze, uoga. Mzee, mzee. Akamdunga Ng'ang'anduma. Kumbe Ng'ang'anduma baada ya kuchoma macho kuweza hapa basi kuiaga dunia, lakini aliweza kupata kisu na huyu mzee Ng'ang'anduma. Ng'ang'anduma. Kwisha maneno. Jamaa wetu anashangaa rada nani? Mbona umeangamiza Ng'ang'anduma? Manze, ni woga. Sikufikiria kwamba ni kwati ni Ng'ang'anduma. Lakini hata kabla hapa basi hajaweza kujiexplain. Nyaing'ore ako mtaa. Nyaing'ore ako mtaa, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Nyaing'ore ako mtaa.
Aliweza kumweka hapa basi akamroga yule jamaa, akajikata shingo, akaweza kujiangamiza. Nyaing'ore aliweza kumroga yule mzee, akajikata shingo, akajiangamiza. Jamaa wetu basi naye fasta fasta, huku basi nyuma akifuata na Nyaing'ore hapa basi kupenda mbio mbio design kama hiyo, akakuja akajifungia. Vavarai. Felix sasa alikuja akamuuliza jamaa wetu, wewe ni wewe ama wewe ni Nyaing'ore wewe? Wewe ni wewe ama wewe ni Nyaing'ore wewe?
No, mine.
Mimi ni mimi Vavarai. Unajua siku hizi bwana unafikiria mtu ni yeye, kumbe ni yeye, kumbe ni yeye Nyaing'ore. Akamfahamisha. Adhe. Hapo unaona tukisurvive kweli? Huh?
I have not seen them since the tunnels.
Hapo unaona tukisurvive?
I heard screaming.
Vicente.
Lakini akafahamishwa.
God have mercy. What do we do?
Sijui kile kitu ambacho hapa basi tutaweza kufanya, lakini one thing for sure, huyu Nyaing'ore lazima tuweze kujua hapa basi nini na ambacho hapa basi kinamfanya kuwa na nguvu design kama hiyo, na tuweze ku make sure kama na kwa hapa basi tumeweza kumuona kando Nyaing'ore once and for all manze. Jamaa wetu Mateo, Mateo, Brother Felix manze, Nyaing'ore awapei amani hapa basi kupenda hata kidogo. Hivyo basi jamaa wetu basi alikuingilia hapa basi kwenye madhabahu, alikuingilia hapa basi kupenda kwenye madhabahu hapa basi kupenda ile kanisa, akaamua sasa hapa basi aweze kusali kwa mara yake ya kwanza kwa maisha yake yote. Nyangu basi amekubali kuna Mungu, amekubali basi kuna Mungu na ambaye hapa basi ameweza kuumba nchi na mbingu, na kuna mtu mwingine kama Mungu manze. Akakuja basi akaanza kutubu madhambi zake zote. Mwanzo ashajua hizi vitu ukweli hapa basi kuna kitu kama vile basi kupenda Mungu. Akasema basi nimededicate hapa basi kupenda my life in Christ, na uweze kunisaidia Mungu niweze kudeal na huyu Nyaing'ore.
The sanctum.
Lakini jamaa wetu sasa kashangaa, kuna hii room na ambayo hapa basi iko area zenye wezi, na ambayo kila mahali, yani kila mara nikiota hapa basi, nikijaribu kufungua ule mlango manze, najipata naamka. Hiyo room huenda basi iko na kitu na ambacho hapa basi kinaweza kutusaidia kuweza kumstop huyu Nyaing'ore. Mwanzo Nyaing'ore amegeuka hapa basi akakuwa tisho kubwa kwao. Lakini kufika karibu na ile room, wakasikia kuna masauti na ambazo hapa basi zinachomoka kwenye ile secret chamber ya Sanctum. Kwenye sanctum, kwenye ile sanctum room, wakasikia hapa basi kuna masauti na ambazo hapa basi zinatoka area zenye hizo. Kumbe kukuingia area zenye hizi, wakapata Abbot na mamonks wengine washamshika Nyaing'ore. Hayai. Wamemshika Nyaing'ore na wanataka hapa basi kumdrain damu yake yote, na kisha hapa basi waweze kumwangamiza.
Take a torch, each of you.
Chukueni hapa basi kila mtu hapa basi mmoja wenu hapa basi muweze kuchukua hapa basi mwangaza. Chukueni hapa basi mwangaza. Kila mtu aweze kuchukua mwangaza ama candle. Monks wakaanza kuimba "Punch the evil, punch the sinner." Lakini Nyaing'ore anamtazama jamaa wetu, anamfanya hapa basi, anamwambia manze, anamtizama jamaa wetu ana smile design kama hiyo. Abbot na yeye akakuja akakuvalia design kama hiyo, utashangaa. Huyu ni Abbot anafaa kuwa Mkristo, lakini mbona anakuvalia design kama hii shasha? Mbona Abbot anakuvalia design kama hiyo? Jamaa wetu basi Na yeye anatazama tu na yule manzi, lakini cheki na mkague Abbott jinsi na ambavyo hapa basi amevalia. Jamaa wetu kuona tu Abbott akaangusha kando, akaanza kukumbuka hapa basi ashawaiona hii sura tena, ashawaiona hii sura tena nani Nyeng'ore. Na yeye maskini wa Mungu anajua ni kuangamizwa, anataka kuangamizwa manze. Nyeng'ore anajua ni kuangamizwa, anataka kuangamizwa, wanataka kumtoa damu yake yote. Lakini utashangaa sana, huyu ni Abbott wa aina gani? Huyu ni Abbott wa aina gani anavalia design kama hii manze? Jamaa wetu akaanza kukumbuka kuna hii misalaba namba hapa basi na kuangalia vitu kama hizo manze. Punch the evil, punch the sins, punch the evil, punch the sins. Wale mamonks wanazidi kuimba hapa basi kuwa ready kuweza ku make sure kwa maana kwa iti hapa basi wameweza kumwangamiza huyu Nyaing'ore manze. Jamaa wetu akaanza kukumbuka huyu manze nishawahi muona tena, tulikutana naye wapi? Hii sura yake Abbott nishawahi kuiona, nishawahi kuiona wapi manze? Ndipo jamaa wetu basi akaanza kukumbuka. Jamaa wetu basi kupenda Mateho akaanza kukumbuka. Manzi wetu basi na mtazamo design kama hiyo, akaanza kukumbuka akiwa katoto kadogo ashawaiona hii scenario tena. Manzi akatazama, kumbe msalaba hapa basi ndio hiyo. Haya, jamaa wetu sasa ndipo alikumbuka akiwa mtoto mdogo ashawaiona hapa basi kupenda Abbott akiperform hii ritual tena. Na ndio maana jamaa wetu ameishi kujua hapa basi kujiuliza, huyu msichana, mbona huyu msichana anaonanga kama yeye sio mchawi? Kumbe Abbott anamtumianga huyu msichana kufanya tambiko zake na hapa basi kupenda sacrifices. Jamaa wetu akaona huyu Abbott anataka kumtoa huyu manzi kafara. Huyu Abbott anakuanga hapa basi anafanya vitu mingi sana tena zaidi za kishetani, na hawa mamonks wake hawajaijua kwamba na kwa iti hapa basi kupenda huyu Abbott anakuanga hapa basi anafanya mambo ya kishetani. Jamaa wetu basi akakumbuka hapa basi kupenda ashawahi kumwona Abbott akifanya mambo kama hii, na kwa hivyo akaamua never. Kuna vile ambavyo hapa basi nitaangamiza huyu msichana. Kwa hivyo kwenda kumkata msichana shingo. Jamaa wetu akakuingia akamwambia Abbott, stay where you are.
The dagger down.
Put the dagger down. Jamaa wetu Inquisitor? Ah, nini shida? Lakini jamaa wetu akamwambia, nishakumbuka kila kitu.
Has something to
Nishakumbuka wewe ni nani. Nataka confess mbele yao mamonks wako. Waambie wewe ndiye nani. Waambie wewe hapa basi vile wewe hapa basi unafanyanga mambo mingi sana tena zaidi ya kishetani. Waambie. Lakini hapo tena waambia, nafanya hii yote kuweza kumprotect. Jamaa wetu akamwambia hakuna kitu kama hiyo. Waambie kila kitu. 20 years ago nilikuwa kwa hii same same room. Lakini hapo akamwambia nafanya kila kitu na ambacho hapa basi nafaa kuweza kufanya. Tunafaa hapa basi tuchinje mtu tutoe damu ndio aweze kutubebea hapa basi makosa yetu. Yani umeshika msichana mzuri ukamfanyia tambiko mpaka hapa basi akakuwa na mashito mingi design kama hii. Unashika msichana mdogo unamweka hapa basi mashetani mingi design kama hii. Mbona? Mwenyewe msichana innocent, lakini hapa tukwenda kumwangamiza msichana. Jamaa wetu akamwambia gathe never. Mpaka mamonks wengine wakakuja kusaidia mwanzo, umesikia Abbott yeye mwenyewe anafanya shughuli hapa basi kupenda za kishetani. Jamaa wetu akasema fungueni huyo msichana fasta fasta. Huyu msichana nimeishi kuona huyu msichana, hakuna vile na ambavyo hapa basi naweza akakuwa mchawi. Abbott, wewe ni devil worshipper. Mbona? Mbona unaongoza kanisa na wewe ni devil worshipper manze? Ha? Mbona manze? Abbott, kumbe hata wewe ndio uliangamizanga hapa basi kupenda Peter, ndio uweze kumsingizia jamaa wetu. Lakini nawaambia nilifanya hiyo yote kumprotect manze. Kumprotect kwa kuua watu nani? Ningekuangamiza. Lakini nikikuangamiza, mimi na wewe kutakuwa na tofauti. Sote tutakuwa wauaji. Na sitakuangamiza kwa sababu hiyo. Na acha Mungu na ambaye hapa basi aliye mbinguni. Mungu amenileta ila siwezi nijua amenileta ila siwezi on purpose. Niliamini kuna Mungu.
Lakini huyo Mungu nakuachia yeye. Huyo Mungu atadeal na wewe. Lakini Nying'ore anamwambia muue. Huyu mtu aliniharibia maisha. Weza kumwangamiza nifanyie revenge. Alichukua maisha yangu. Akadestroy my soul. Muue. Lakini jamaa wetu akakataa. Jamaa wetu kukataa, Nying'ore akamshika Abbott. Akamwambia naenda na wewe hell. Wewe Abbott, umeweza kuniharibia maisha. Ulikuwa msichana mzuri, lakini ukaniharibia maisha, na kwa hivyo ili mwanza akamshika Abbott. Wakaanza kuchomeka design kama hiyo, wakachomoka na yeye hapa basi kapenda moja kwa moja mpaka hell. Abbott, Abbott, Abbott. Akichukua hapa basi kachukua na yule Nying'ore, akachukua na Nying'ore design kama hiyo. Manzi, akachomorwa moja kwa moja, akachomeka mpaka hell. Abbott. Kuisha maneno. Abbott. Manzi. Ni kuisha maneno manzi. Ameishi kudanganya watu hapa basi eti yeye ni mcha Mungu, lakini kumbe alikuanga hapa basi ni devil worshipper. Mpaka jamaa wetu basi alikuja kwa ile kanisa, ashaamini sasa hapa basi kuna Mungu. Ameamini kuna hizi vitu zote, uchawi yupo, Mungu yupo, na pia shetani yupo. Jamaa wetu basi akadedicate life yake hapa basi yote kwake Mwenyezi Mungu, akaamua kutoka leo hii atakuwa hapa basi servant wa Mwenyezi Mungu. Wakakuja basi kushika hapa basi, wakakuja kuipea miili hapa basi ya wale hapa basi kupenda mamonks wote na ambao hapa basi wameweza kuiaga dunia. Wakakuja basi kuizika design kama hiyo, huku basi wakipea heshima zao hapa basi za mwisho. Mwanzo hawa monks waliweza kuiaga dunia huku basi wakiprotect hapa basi
But the Inquisition closed the abbey.
Ili temple. Na kwa basi ukipenda huyu monk kwa jina la Felix alikuja akamwambia jamaa wetu, manzi, welcome na thank you so much manzi. Mwanzo huenda basi kama sio wewe hatungejua kwa maana kwa eti hapa basi huyu Abbott ni devil worshipper manzi. Welcome again. Ukiwaipata hapa basi mashinda yozote, usisahau hapa basi kuweza kurevisit hili kanisa manzi. Na kwa hivyo nenda vyema, at least umempoteza rafiki yako John, ndio sikatai, lakini at least umejua kuna Mungu, umeweza kuokoka, umeweza kukuwa born again, na kwa hivyo at least unaweza kwenda hapa basi ukaspread injili, watu waweze kujua hapa basi kuna Mungu na ambaye hapa basi anaishi juu mbinguni. Kwa hivyo basi jamaa wetu akachomoka design kama hiyo, ni aende basi akaspread injili, aambie watu manzi, hamuamini, lakini Mungu yupo. Hata wanakijiji wote mtazama design kama hiyo, wakamshukuru jamaa wetu hapa basi kwa kuja hapa basi kuonyesha yule msichana alikuwanga innocent. Abbott. Yeye mwenyewe ndiye ambaye hapa basi alikuwanga ni shetani. Na kwa hivyo basi jamaa wetu akashika road design kama hiyo, akaweza kuchomoka. Jamaa wetu basi akikuchomokea design kama hiyo, hapa basi na maana cheki naona picha letu hapa basi, the appearance, dakika ni za mwisho mwisho. Na dogo brother mpenzi mtazamaji, usisahau hapa basi kuweza kusubscribe kwa YouTube channel yake, DJ Jing Movies. Unaweza basi ukasubscribe kwa YouTube channel yake DJ Jing Movies. Alafu hapa basi unaweza ukajoin, ukakuwa hapa basi member wa channel yake hapa basi ukipenda DJ Jing Movies. Watu kama vile basi ukipenda ABL Sounds, ALB Sounds ni member number 1 wa DJ Jing Movies. Kwa hivyo hata wewe unaweza basi ukakuwa member wa DJ Jing Movies. Kitu tu ambacho hapa basi unafaa kufanya, finya hiyo link namba hapa basi, hiyo button ya join. Unaweza basi ukajoin, ukakuwa member wa DJ Jing Movies. Otherwise basi, dogo brother mpenzi mtazamaji, picha letu The Appearance, dakika ni za mwisho mwisho. Ili picha basi lilikuwanga hapa bishini special dedication kwake ALB Sounds, member number 1 Wa DJ Jing Movies. Otherwise the appearance dakika ni za mwisho mwisho. Maridadi.